Kwanza kabisa na jina langu halisi naitwa Anwari Muhajir Jabir.
Ndio, umepokeaje kwanza? Watu wamekuwa kuzungumzia sana saizi kutokana na rekodi ambayo umeweka mechi tatu kuna magoli 4. Kwanza hili wewe unalizungumziaje?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila Mwenyezi Mungu kupanga lake kuwa mimi hadi mdogo nipa afya njema nilokuwa nayo nisingeweza kufanya hilo jambo. Kwanza kabisa bidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwangu mimi kuhusu michezo ya nyuma niloweza kufunga najisikia furaha sana.
Ndio. Na nini siri labda ya mafanikio yako? Maana mzunguko uliopita ulipita bila kupata goli lolote, lakini mzunguko wa pili umeanza vizuri. Nini siri?
Sasa hii mzunguko wa kwanza ulikuwa kwangu ni mgumu sana kwa ndo msimu wangu wa kwanza kucheza ligi kuu. Ni kwa yani bado sijajua ligi kuu ipo vipi, yani ipo vipi. Lakini raundi ya pili nimekuja kivingine, nimeangalia na nimeona changamoto nyingi za ligi kuu zipo vipi na bidi nicheze vipi ili niweze kuscore.
Okay, na unazungumziaje labda mazoezi ya Mwalimu Makata mpaka kulifikia na mchango kiasi gani kwako?
Mazoezi ya teacher ni mengi yanaweza kufanya hadi sasa hivi nipo hapa na sasa hivi hadi kuonesha kwamba nini nilichokuwa nacho.
Maisha yako wewe na wachezaji wenzako camp unayazungumziaje maisha ya kuwepo Dodoma Jiji Football Club? Kwanza unajisikiaje?
Dodoma Jiji ni familia kwangu mimi hadi muda huu. Kwa hiyo camp yangu, yani camp kuhusu wachezaji na mimi wote ni familia, tuna enjoy yani kwamba ni football ya Dodoma Jiji, yani ya timu yetu Dodoma Jiji.
Target yako kubwa ni nini? Maana kila mtu anakuwa na malengo na mipango yake. Mipango yako na malengo yako makubwa mbele ni nini?
Ya kweli na malengo yangu, lakini siku zote na Mwenyezi Mungu naye ndo kila kitu katika kila jambo. Ya malengo yangu mimi mengi sana ni kucheza mpira ni wa kulipwa, sio kucheza mpira hapa ni sana Bongo, lakini mchezo wangu yani malengo yangu ni kucheza mpira wa kulipwa.
Okay. Nini wito kwa wachezaji wenzako?
Naweza kusema ni tupambane, kupambana, imadi yani kupambana, kujitunza, kusikiliza mwalimu anasema nini, ufanye nini, then tunaweza tukafika kinachotokea.
Ligi Kuu Tanzania Bara ndo mara ya kwanza unacheza. Unaizungumziaje? Ikoje? Ni ligi ngumu, ligi nyepesi au ikoje?
Kwangu mimi kwa sababu ndo msimu wangu wa kwanza, naweza kusema ni ligi ngumu. Ligi ngumu kutokana na ku maintain yani performance yako kwenye ligi ni ligi ngumu sana. Ukiweza kui maintain, wanaweza kui maintain na mtu ukiweza kui maintain unaweza kuona ligi nyepesi. Lakini kwangu mimi ndo msimu wangu wa kwanza ligi kuu naona ngumu.
Una neno gani kwa mashabiki na watu wanaokutazama au kukusikiliza wakati huu? Gari ndio limewaka au litakwenda gereji tena?
Na huwezi kusema wewe mwenyewe mwandishi, huwezi kusema ni kwamba eti bwana mimi yani tuseme gari limewaka. Unajua kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Mimi naweza kusema Mwenyezi Mungu akiamua lake haliwezi kupingika. Yaani kama Mwenyezi Mungu akiamua lake kama haliwezi kupingika, mimi nipo tayari. Mwenyezi Mungu tu yani aniondolee tu majeraha hapa na hapa, ni kwamba nitolee tu mikosi, mimi nipo tayari kwa sasa hivi.
Neno moja kwa mashabiki.
Mashabiki mimi naweza kuambia wawe na imani na timu yao, wawe na imani na mimi kama ilivyokuwa hapo awali.